Lillahi alqail wa innaka la ala khuluqin adhim. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammadi sayyidil qail innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa rais wa pili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa ndugu yangu kakaangu waziri wa mazingira Bwana Suleiman Jefo, Mheshimiwa mwenyeji wetu kakaangu Sheikh Athman Kaporo, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Isa Uthman maarufu Mufti London, mashekhe wote, maustadhi wote, mabibi na mabwana waandishi wa habari, maamkizi mema ni yale maamkizi yenye kumaanisha amani na baraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimetakiwa kuzungumzia kwa nini Qur'ani na maadili. Jawabu hili analijibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipoacha sifa zote kuzitanguliza juu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamsifu kwa daraja ya juu kama wanavyosema wanachuoni, kwa jumla iliyosheheni na kutimia vina, lakini na kaida zote za kuakidisha na kukaza, aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim. Wanachuoni wa tafsiri wanasema kulikuwa na sifa nyingi ambazo angeweza kusifiwa nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama inavyojulikana, umma wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ummatul ilmi, ni umma wa elimu. Hata ukiangalia aya ya mwanzo iliyoshuka katika Qur'ani inazungumzia elimu, lakini wanachuoni hawa wanasema hakuona sifa toshelezi itakayoeleza nani mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nini Qur'ani na ni kipi alichokuja nacho, isipokuwa akaacha sifa zote ikiwemo sifa ya elimu, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad sallallahu alaika wasallama uko juu ya kilele cha tabia tukufu. Angeweza kuambia wewe ni mwanachuoni mkubwa sana, lakini wewe ni mtume kuliko mitume yote. Akaacha sifa zote akatumia hii wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu tena ya kilele cha tabia tukufu, kwa maana maadili yote wewe ndiyo markazi yake na ndiyo senta yake. Na hili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio bahati mbaya, ili tupate kueleza kwa nini Qur'ani na maadili. Kumbuka mara tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupokea wahi kwa mara ya kwanza katika tukio muhimu la kihistoria lililotokea kule pangoni, na sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anarejea nyumbani kwa mkewe. Alikuja akiwa akitetemeka sana, ni woga, kwa sababu ndiyo mara ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutana na kiumbe kama kile Jibril alaihi salam. Kibinadamu alikuwa na woga, alihofu, alikuwa na kitetemeko cha hali ya juu, na akarudi kwa mkewe mama yetu Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha, akimuomba amfunike kutokana na baridi kali iliyomkumba, akimwambia zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, innama khashitu ala nafsi liyawm, mke wangu nifunike, nina baridi kali iliyosababishwa na homa ambayo haina mfano tangu nizaliwe. Nini kimekukuta? Anasema nimekutana na kiumbe, sijui kwamba ni kiumbe cha kawaida, lakini nadhani inawezekana ni kibwengo au jini. Mama Khadija kwa vile ameishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka kadhaa, amemsoma, akamuelewa, akamhiti, Akamwambia kalla la yukhzika Allahu, la yukhzika Allahu abada, haiwezekani. Kwa namna ninavyokujua mume wangu, tulivyoishi, Mwenyezi Mungu hawezi akakuacha akakukosesha nusra, hata ukakutana wewe na vibwengo au na mambo mabaya mabaya. Kwa nini? Akamtajia sifa nizitaje chache. Ukizitizama sifa hizo zote ni maadili mema, na hapo ndiyo kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi kupokea utume for the first time. Anamwambia haiwezekani, kalla la yukhzika Allahu abada, Mungu hawezi akakuacha akakutia katika majanga ukateseka. Kwa nini? Kwa sababu innaka latasilu rahim, wewe unaunga udugu, maadili mema. Watasduqul haditha, wewe ni mkweli, maadili mema. Watahmilu lkalla, unajibebesha mazito ya watu, ni maadili mema. Watukri dhaifa, wageni hawapotei, wakija hapa wewe ndio mpokezi wao na unawafanyia takrima za kila aina, ni maadili mema. Akazitaja, mwisho akamwambia watuinu ala nawaibi dahri, wewe pia unasaidia sana katika majanga mazito yanayokuta watu. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo sifa anayopewa mubashara kutoka kwa mkewe. Siku zote ukitaka kumjua mtu usitafute magazeti yanamwandikaje, mitandao inamwandikaje, mabaraza anasemaje. Rudi nenda kwa mkewe, muulize huyu mumeo, sisi tunataka kumjua, kwa sababu yeye anapata habari zote na muda wote uko nao. Ubinadamu wa kweli uko nyumbani kwa mtu na mkewe. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya shahada wa innaka la ala khuluqin adhim kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapewa na mkewe, mtu ambaye sisi anatueleza namna alivyokuwa Mtume. Lakini si huyo tu, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardha, ambaye yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuagiza sisi tuchukue nusu au sehemu ya dini yetu kutoka kwa mama huyu. Aliwahi kuulizwa kuhusiana na Mtume, hebu tueleze namna gani? Yeye alisema maneno mengi, lakini aliyahitimisha kwa kusema kana khuluquhu alquranu, desturi yake au maadili yake yalikuwa ni Qur'an. Nini maana ya hadithi hii nipate kumalizia? Kwa maana Qur'ani ni maadili matupu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuyaishi kwa vitendo maadili yale aliyoyachukua katika Qur'ani. Man ruzika alquran ruzika alhija, mtu aliyopata bahati ya kuruzukiwa Qur'an akaisoma akaielewa, kisha akaihifadhi, kisha akapractice maisha ya Qur'ani, huyu ndiyo Qur'ani. Manake maadili yachukue pale. Ukitaka kujifundisha nini maadili, muone mtu ambaye kwamba ameishi Qur'ani na wewe utapata cha kupata. Mwisho kabisa, mmoja katika wanachuoni anasema innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa idha hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Jamii, binadamu, nyumati zote thamani yao ipo katika maadili mema. Yakipotea maadili mema, na wao hakuna kitu, na ndicho tunachokishuhudia katika zama tunazoishi hivi sasa. Maadili yamepotea. Kinachodhihiri kama anavyosema Abul Atahia, fa idha lam tattasi akhlaqu qaumin dhaqat bihim fasihatul biladi, yatakapokuwa finyu maadili ya watu, basi hata mitaa yao mitaani huwa finyu. Mtu hawezi kutoka hapa mpaka Magomeni bila ya wasiwasi wowote. Kwa nini? Dhaqat bihim akhlaquhum, maadili yamepotea. Mwenyezi Mungu atujulishe turudi katika Qur'ani ili tupate maadili, tupate kuongoka katika dunia hii, tuishi kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu inamridhi, lakini ina kheri nyingi kwetu sisi. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Alaykum salam wa rahmatullah.